Fahamu nguvu ya wakati na uisikilize sana kwa makini. Fanya kila kitu kwa wakati wake, kwa sababu kuwahi sana kunaweza kukafungua milango ambayo sio ya kwako, na kuchelewa pia kunaweza kukafunga milango ambayo ilikuwa tayari mbele yako kwa ajili yako. Ichukue hii, muda ni mlinzi mzuri sana wa matokeo, usiudharau. Na kwa hiyo wakati wa kuondokewa, usijifanye jasiri sana kupitiliza. Omboleza kwa ukamilifu. Lia sana tu kama inahitajika. Toa uchungu wa huzuni na machungu yote ndani ya moyo wako, na jipe nafasi ya kupoa na kupona. Lakini ukishamaliza, simama, tembea, endelea kusogea mbele. Usirudi tena kwenye maombolezo. Na inapokuja wakati wa maandalizi, usikimbilie sana matokeo. Weka akili yako yote kwenye kujenga misingi. Jipe nafasi ya kukua na kujengeka kwanza. Usivutiwe sana na mafanikio na matokeo ambayo unayaona kwa wale waliokutangulia. Utapotea mapema sana kabla ya wakati wako. Na ukija wakati sasa wa kusubiria, jipe utulivu, kwa sababu huu ni muda wa majaribio ya uvumilivu kwako. Ukikimbilia mlango kabla haujafunguliwa, utagonga ukuta. Lakini kumbuka pia, usisubirie sana kwa muda mrefu mpaka muda ukapitiliza, kwa sababu milango inayofunguliwa mbele yako pia usipoweza kuiona haikai wazi muda wote, inaweza ikafunga na ukawa umechelewa. Na kuna wakati wa kufanya maamuzi. Huu ni wakati ambao hutakiwi kutanguliza hisia. Usiahidi kipindi ambacho uko kwenye furaha sana, na wala usilaani, usihukumu na usitoe viapo kipindi ambacho uko kwenye machungu na hasira kubwa. Na endapo utagundua kwamba kuna maamuzi unataka ufanye na huna uhakika, subiria, jipe muda, tafakari kwanza. Ziheshimu sana nyakati na hakikisha pia unaheshimu sana muda, kwa sababu ukipuuza muda wa kupokea, ulichokuwa unakisubiria kinaweza kikapita vizuri tu mbele yako, lakini macho yako hayataweza kukiona. Na siku zote jifunze hili, matokeo hayaji kwa haraka na bado hayaji polepole. Yanakuja kwa wakati wake, yanakufikia kwa wakati sahihi. Kama na wewe pia umefanya kitu sahihi kwenye eneo sahihi, kwa muda sahihi na watu sahihi, kwa namna sahihi pia. Ujue msimu wako na tunza mbegu pamoja na ziada kwa ajili ya msimu unaokuja.